Dawa as-salafi, da'watun salafiyya, dawa ya salafi salih, dawa ya ahli sunnah wal jamaa. Sisi tunasema ni da'watun mubarak, ni dawa na ni wito ulio na baraka ndani yake, kwa sababu ni ulinganizi unaowalingania watu Waislamu wote popote pale walipo kwamba washikamane na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu na njia ya wema waliotangulia kimatendo na kauli, na si kwa madai. Maana mtu anaweza kadai kwamba sisi kitabu na sunna kwa njia ya salaf, lakini ukitazama ule usalafu wenyewe au ile njia ya salafu haipo, ule ukweli kabisa haupo, imma katika mambo ya ibada au katika mambo ya itikadi au katika akhlaq, tabia, au katika da'wa. Sasa wito huu unaenea maisha yote, kwamba mtu awe katika njia hiyo tuliyoitaja katika maisha yake yote, katika upande wa itikadi yake. Je, wewe unavyoitakidi ndivyo ilivyoeleza Qur'ani? Ndivyo ilivyoeleza Sunna? Ndivyo walivyofahamu masahaba na tabi'in wa man ba'dahum min a'immati ad-din ka Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ibn al-Mubarak wal Auza'i wa Sufyan ath-Thawri wa Sufyan ibn Uyayna wa Shu'bah wal Bukhari wa Muslim wa Abi Dawud wa Tirmidhi والنسائي وابن ماجه والدارقطني وغيرهم من الأئمة. Itikadi yako wewe ilivyo ndio itikadi ya masahaba, ndio itikadi ya tabi'in, ndio itikadi ya watu waliofuatia baada yao katika aima wa Kiislamu kama vile Abu Hanifa, Malik, Ahmad bin Hanbal, Ash-Shafi'i, al-Imam Ibn Mubarak Al-Marwazi, al-Imam Al-Auza'i, Shu'ba ibn al-Hajjaj na wengineo, kina Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah, Daraqutni na wengineo katika wanachuoni wa Kiislamu waliokuja baada ya zama za masahaba, maimamu waliokuwa ndani ya qurun athalatha almufaddala. Itikadi yako wewe ni kama itikadi yao, hivyo unavyoitakidi kuhusu Mola wako? Kama sio, basi ujue umekwenda njia isiyokuwa ya waumini, umekwenda njia nyingine. Kwa hiyo takikana utanabah hii imani, hii masala ya imani na itikadi hakuna upya, ni yale yale, kwa sababu ni misingi, ni thawabit, ni vitu ambavyo havikubali kubadilika, viko hivyo hivyo. Ahlusunnah wal jamaa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na msimamo wa sahaba wataitakidi, waliitakidi na wanaitakidi na wataendelea kuitakidi mpaka kiyama kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arshi, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo itikadi kama hizi haziwezi kubadilika abadan. Anayekwenda kinyume na hivyo atakuwa ameshaiwacha njia ya salafu salih, njia ya Qur'an, njia ya Sunna. Kadhalika katika ibada, ibada yoyote inatakikana iwe katika misingi ya ikhlas na mutabaa na kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada ijengeke katika msingi huo, na ikiwa iko nje ya msingi huo basi itakuwa imekwenda kinyume na haitokubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anasema maneno haya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote ambayo haiko katika mafundisho yetu, katika dini yetu, sivyo tulivyofundisha, amali hiyo itarudishwa kwake. Raddun ay mardudun, itakuwa haikubaliki, ni yenye kurudishwa. Al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake alikitaja kisa Amr bin Salama anasimulia, tabi'i mwanafunzi bin Mas'ud, anasimulia kwamba siku moja walikuwa wako nyumbani kwa Ibn Mas'ud wakimsubiri atoke kabla salatu dhuhuri. Mara akaja sahaba mmoja akiitwa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari, maarufu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa anakuja nyumbani kwa Abdullah ibn Mas'ud. Alipofika, alipowasalimia wale mabwana waliokuwa wakimsubiri Ibn Mas'ud atoke nyumbani kwake, akauliza bado hajatoka? Akaambiwa bado. Muda mfupi akatoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba. Ibn Mas'ud ni sahaba, Abdullah ibn Mas'ud. Alipotoka Abu Musa akamuuliza, akamwambia Ibn Mas'ud, mimi nimeona maajabu msikitini, nimeona jambo la munkari msikitini. Akamwambia, ulipoona maajabu hayo ulifanya nini? Akamwambia, nilikuwa nakusubiri wewe, twende ukaone. Ala kulli hali, wakaongozana mpaka msikitini. Walipofika msikitini wakawakuta qaumun, watu wamekaa hilaqan hilaqa, vikundi vikundi, duara, hapa pana duara na pale pana duara, pale pana duara. Wamahum hasa yauduna biha tahlilahum wa tasbihahum wa takbirahum, na wana mawe, wamekaa kwenye makundi yao, lakini wana mawe. Mawe yale wanahesabia tasbihi, tahlili na takbira. Yani mmoja wao anasema hivi, halilu llaha mi'ata marra. Mkubwa wao anasema semeni la ilaha illa Allah mara 100. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wanahesabu kwa yale mawe, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakimaliza mara 100 wanasema sabihu llaha mi'ata marra, subhanallah, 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 mpaka mara 100 zatimia. Kimaliza kabiru llaha mi'ata marra, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoingia msikitini, alipoona hali ile, akawaambia, ya ummata Muhammadin ma asra halakatakum, enyi umma wa Muhammad, mbona haraka namna hii mnaangamia? Umma wa Muhammad mnaangamia, mnakwenda wapi? Sahaba huyo anawaambia wale aliwakuta msikitini, enyi umma wa Muhammad, nyinyi mbona mara moja mnaangamia? Kitu gani kinachowaangamiza? Haulai sahabatu nabiyikum mutawaffirun wa hadhihi thiyabuhu lam tabla wa hadhihi aniyatuhu lam tuksar au hadhihi aniyatuhu lam tuksar wa hadhihi thiyabuhu lam tabla a antum ala millatin ahda min millati Muhammadin au muftatihu babi dhalala. Ibn Mas'ud anawaambia, enyi umma wa Muhammad, mbona haraka namna hii mnaangamia? Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado wapo? Hao walikuwa wakifanya vitendo hivi si masahaba, ni watu waliokuja baada ya masahaba, hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado tuko hai, nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado zipo, hazijaoza na wala hazijapasuka, vyombo vyake bado vipo, havijavunjwa, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki karibu tu hapa. Nyinyi mnakwenda wapi? Mnataka kufanya nini? Je, nyinyi mko katika utaratibu ulio bora kuliko utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na nataka kukwambia amali hiyo mnayofanya nyinyi, mnataka kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana Mtume hakufanya hilo. Au mnataka kutufungulia mlango wa upotevu? Mnataka kufungua milango ya upotevu? Sasa swali linakuja kabla sijakamilisha hadithi. Tumesema hawa watu msikitini walikuwa wafanya nini? Wanaleta takbira, tahlil, tasbih, yani la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahu akbar. Huu ni upotevu, ni upotevu. Ibn Mas'ud anasema, je, mnataka kufungua mlango wa upotevu? Wale waliokaa msikitini hawakukaa kucheza kamari, wala hawakukaa kucheza draft, wala keram, wala pool table, wala hawakukaa pale msikitini kucheza karata, wala kukaa kusengenya. Yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Allah tabaraka wa taala, lakini ala hayatin ghairi ala ghairi hayati shar'iyya, au ala hayatin ambayo hay'a ambayo ni ghairi shar'iyya, katika mtindo na mfumo usiokuwa wa kisheria. Wale watu wakasema hivi, ya Aba Abdurrahman, Ma aradna illa alkhair. Ewe Abu Abdurrahman, Abu Mas'ud alikuwa akiitwa Baba Abdurrahman, Abdullah ibn Mas'ud akiitwa Abu Abdurrahman kunia yake. Ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair. Ewe Abu Abdurrahman, sisi hatukukusudia isipokuwa kheri, tukusudia kukusanya thawabu, hatuna amali nyingine ya kufanya zaidi ya hizi. Nia zao nzuri, wamekaa msikitini na nia zao njema, wanamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ibn Mas'ud anawaambia, wa kam min muridin lil khairin lan yusibah, ni watu wangapi wanakusudia khairi lakini hawataweza kuipata. Mtu anaweza akawa na nia nzuri, lakini nia yake nzuri haitomsaidia chochote ikiwa matendo anayoyafanya hayako katika utaratibu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio waliosibu hawa. Katika riwaya inasema kwamba akaamrisha Ibn Mas'ud watolewe msikitini, wakatolewa msikitini kwa sababu ya kufanya amali ile ambayo si sahihi. Amr bin Salama anasema faraaina ammatahum yuta'ilunana yawma an-nahrawan, tukawaona wengi katika wao wanashirikiana na makhawarij wakitupiga sisi siku ya vita vya Nahrawan, kwa katika bid'a. Sasa ndugu zangu katika imani, Abdullah bin Mas'ud ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali min fuqaha as-sahaba, ni katika mafuqaha wa kisahaba, yani wanawachuoni wakubwa wa kisahaba. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufikia kusema, man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ummi abdi, anayetaka kuisoma Qur'ani mbichi vile vile kama ilivyoteremshwa, basi na ajaribu kusoma qiraa cha mtoto wa Ummu Abdi. Maana yake mama yake Abdullah bin Mas'ud alikuwa akimuita Mama Abdi, Ummu Abdi. Basi anayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa na asome kwa qiraa cha mtoto wa Ummu Abdi. Na yeye Abdullah bin Mas'ud ndiye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud anamwambia, aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe ya Rasulullah na hali ya kuwa Qur'ani imeteremshwa kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, mimi napenda kuisikia kutoka kwa mwingine. Akaanza kuifungua Suratul Nisa akaisoma mpaka alipofikia fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haula'i shahida. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, hasbuk. Ibn Mas'ud asema tukamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha aynahu tadhrifan au tadma'an, macho yake yamwagika machozi kwa qiraa alichokisoma Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sasa ndiye anayewakemea watu hawa kwa sababu wanafanya amali pamoja na kwamba nia zao ni njema, lakini hawakuwafikishwa kufuata utaratibu wa kisheria, utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile walivyofundishwa masahaba, si utaratibu huo. Kwa hiyo ibada yoyote, amali yoyote ambayo haitojengeka katika msingi wa kuwa imesimama katika ikhlas na kufuata utaratibu wa kisheria, ibada hiyo haiwezi kukubalika hata kama mtendaji ana nia njema. Na ndiyo siku moja namalizia katika kipengele hiki kutoa mfano mwingine. Abu Muhammad Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah, sayyidu tabi'in. Sa'id ibn al-Musayyib ni katika mabwana wakubwa katika tabi'in, wanafunzi wa masahaba. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah ta'ala ni mwanafunzi wa masahaba, amesoma kwa masahaba wengi, bali mwalimu wake mkubwa alikuwa ni Abu Huraira na ni mkwewe, ameoa binti wa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Sa'id ibn al-Musayyib. Siku moja kwenye nyumbani kwake alipata mgeni. Mgeni yule alikuwa ni mtu aliyependa kheri. Ilipoingia wakati wa alfajiri, yule bwana akasimama akawa anaswali. Akaswali rakaa mbili, akazirefusha, akatoa salamu, akasimama tena akaswali rakaa nyingine kwa urefu na kutoa salamu. Ibn al-Musayyib alipomuona vile akamwambia, akamkataza, Akamkataza, usifanye hivyo. Yule bwana akauliza swali, nataka mlizingatie hili swali, alafu akajibiwa jawabu pia, jawabu lenyewe nataka mlizingatie. Akamuuliza, ayuadhibuni Allahu ala salah, hivi kweli Allah ataniadhibu mimi kwa sababu na swali? Mmenielewa? Kaswali, Allahu akbar, ha? Akatulia kwa utulivu, akasoma sura ndefu, akarukuu, akasujudi, akamaliza, akatoa salamu, akasimama tena. Yule bwana anamkataza. Sasa huyo anayekatazwa anamuuliza Said ibn Musayyib, hivi Allah ataniadhibu mimi kwa sababu na swali? Na wale ambao walikuwa wakifanya zile dhikri kule msikitini pia walikuwa na haki ya kuuliza, hivi kweli Allah atatuadhibu sisi kwa sababu tufanya dhikri? Mnaelewa? Abdullah ibn Musayyib anamwambia la, walakin ala khilafi sunna, hapana, hutoadhibiwa kwa sababu ya kuswali, utaadhibiwa kwa sababu ya kuwa unakwenda kinyume na sunna. Huo utaratibu unaotumia sio utaratibu. Ni kwamba alfajiri ikishaingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mtu aswali rakaa mbili nyepesi, kisha asubiri swala ya faradhi, na si kuanza kuziporomosha rakaa 10, 20. Si utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati mwingine unaweza ukafanya jambo la kheri, lakini kheri ile ukawa umeikosea kwa sababu hukupita kwenye njia zake, hukutumia milango yake, umeuruka ukuta. Utaambiwa hutokubaliwa, unaambiwa wewe hukuingia katika ibada hii kihalali. Kwa hiyo ndugu zangu, itikadi zetu na ibada zetu ni lazima ziendane na mfumo sahihi, Qur'ani na Sunna, kwa utaratibu waliokwenda nao masahaba. Kadhalika tabia zetu na akhlaqi zetu, tabia zetu. Kadhalika katika da'wa tunazozifanya, tunapowalingania watu, tujue kwamba da'wa inaanzia wapi, inaishia wapi, vitu gani vya kurakiz, yani vya kutiliwa umuhimu katika mujtamaa. Mtu anaweza akazungumza masala ya tahajjud, qiyamul layli, fadhila za kufunga Alhamisi na Jumatatu, na watu wamevaa mahirizi mikononi mwao, au wanaswali katika misikiti au katika maeneo yenye makaburi mathalan, au wanaapa kwa jina la asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, wanaapa kwa majina ya baba zao, mama zao na mizimu yao. Itakuwa hujafanya chochote, kwa sababu ibada yoyote iliyojengeka juu ya amali ya shirki au katika mambo ya kibida, ibada hiyo haikubaliki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima uvunje msingi kwanza na ujenge msingi mwingine mpya. Kwa hiyo dawa itakayokuwa imesalimika iko sawa sawa ni ile inayochunga utaratibu wa Qur'ani na Sunna kwa njia ya wema waliotangulia. Kinyume cha hivyo haitakubalika. Sasa sisi katika da'wa yetu tunawaambia Waislamu wote hali inayotusibu sisi hivi sasa katika ulimwengu na matatizo ambayo yanatupata sisi ulimwenguni, matatizo mbalimbali. Tatizo kubwa ni sisi wenyewe Waislamu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah tabaraka wa taala katika suratu Shura anasema, na yale yaliyokusibuni nyinyi katika misiba, haikusibuni nyinyi, haikupateni nyinyi misiba yoyote isipokuwa kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu, na Allah anawasamehe mambo mengi sana. Na lau angewapatiliza, lau yuakhidhu Allahu an-nasa, lau Allah angewapatiliza watu akawa anawaadhibu kwa makosa yao, la ajjala lahumul adhab, angewafanyia haraka kuwaletea adhabu mara moja tu, wangeadhibiwa, wangekuwa hawapo tena katika ardhi. Lakini ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, ile iliyokupateni nyinyi katika misiba, haukupateni nyinyi msiba wowote isipokuwa ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, na Allah anasamehe mambo mengi. Kwa hiyo kwenda kinyume na utaratibu wa kisheria na njia sahihi ni moja katika sababu za kutuletea sisi madhila na udhaifu na mitihani mbalimbali, mitihani katika mali, mitihani kwa watoto, Mitihani katika viwiliwili vyetu, mitihani katika miji yetu, mitihani katika wanyama wetu, katika mazao yetu, katika kila kitu chetu, na mitihani kutoka nje ya maadui zetu. Nini? Kwa sababu ya nafsi zetu. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka linnasi rasulan wa kafa billahi shahida. Kile kinachokupata wewe katika mambo mazuri chatokana na Allah, na yale yanayokupateni katika mambo mabaya basi ni kwa sababu ya nafsi yako, nafsi yako. Kwa dawa hii inawalingania Waislamu na kuambia Waislamu tuzindukeni, tutokeni katika hali ambayo tuko nayo hivi sasa ya ubaya, twendeni kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabiquna al-awwalun. Hiyo ndio da'wa yetu. Kadhalika da'wa yetu imesimama katika msingi wa rahma. Da'wa yetu imesimama qaimatun ala al-ilmi bil-haqq war-rahma lil-khalqi hakimihim wa mahkumihim. Da'wa yetu sisi imesimama juu ya msingi wa elimu ya haki. Tunawalingania watu kwenye ilmu kwamba kila mmoja katika Waislamu ana wajibu wa kujifundisha mambo ya msingi katika dini. Kila mmoja katika Waislamu atakikana amjue Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula. Amjue Allah tabaraka wa taala, ajue kwamba hizi ni sifa za Allah na ajue haya ni majina ya Allah, na si masala ya kujua tu, bali ni kufanyia kazi muktadha yale ambayo yanahukumiliwa na hayo majina ya Allah na sifa zake. Yaani mtu akaishi akiwa anamjua Mola wake, ikisomwa aya kwamba Allah ni Jabbar al-Mutakabbir, anajua nini maana Jabbar Mutakabbir, kwamba Allah ni Khaliqul Bari'ul Musawwir, anajua nani al-Khaliqul Bari'ul Musawwir, kwamba Allah ni al-Quddus as-Salamu al-Mu'min. Muislamu awe anajua nini maana yake, na kwa maana hiyo atakikana yeye awe vipi. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Kwa mtu afahamu kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Qur'an, waelezee waja wangu kwamba mimi ndiye al-Ghafurur Rahim. Kwa hiyo ajue hivyo Muislamu, kisha aendane kwa mujibu wa jina hilo au majina hayo na sifa hizo za Allah tabarak wa taala. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, afahamu Muislamu. Kwa hiyo kila Muislamu ana uwajibu wa kumjua Mola wake. Maarifatul abdi rabba ni kumjua mja Mola wake. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, Waislamu wengi hatumjui Mola wetu, hatumjui, na wala hatuna mpango wa kutaka kujua hilo. Tushatosheka hapa tulipo, tumeshatosheka hapa tulipo kwamba mimi Muislamu, nimezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, au mimi ni Muislamu, ni Muslimu, nimesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ninaswali swala tano tosha. Nini tena? Bado inatakikana kumjua Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah tabaraka wa taala ana majina 99, ana majina 99 hayo ambayo mtu atakayedhibiti akayahifadhi ataingia peponi. Swali na waulizeni, ni nani katika nyinyi kuanzia watu wenye miaka 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, nani amehifadhi majina ya Allah tabaraka wa taala? Ambaye hajahifadhi akishindwa tutamchapa. Tutawachapa watu wangapi? Tutatandika msikiti mzima. Uone sasa hivi. Kama mimi ndio mwalimu nimekaa hapa naweka ubao, nitajie majina 20 ya Allah. Kama hujui viboko. Uone kama utakuwa umeshaadhirika. Sasa mnasubiri kuadhirika, ogopa kuadhirika duniani mbele ya Allah. Na ukiangalia watu hawana mpango, sio kwa maana kwamba labda kaweka azma mwezi ujao nitakuja jifundisha majina ya Allah tabaraka wa taala. Yeye kwake hilo halipo. Ndio basi. Sasa hao ni watu wazima.
Tukirudi kwa vijana miaka 30, 35, 20, 25, 15, ukiwatafuta pia ni nani ambaye anayejua majina ya Allah tabaraka wa taala ambaye Mtume anatuambia mwenye kuyahifadhi ataingia peponi. 99. Lakini hapa sasa hivi tuzungumze mambo ya mpira. Tujeni kwenye mpira. Kila mmoja ataje timu yake anayoipenda na akitaje kikosi kabambe cha timu yake, utasikia maajabu. Kuna timu yake ya mkoa, kuna timu yake ya taifa ataitaja, na kuna timu yake za Ulaya huko atazitaja. Kikosi kamili na reserve wake na kila kitu wake. Hana wasiwasi mwenyewe. Na kikosi cha mwaka jana. Watakusaidia nini watu hao wewe? Hao watu uliohifadhi majina yao na kikosi chao, wewe watakusaidia nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Wewe Muislamu, ikiwa hawatakusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala, hapa duniani wakusaidia nini wewe? Kuna mtu ambaye akihifadhi kikosi cha timu fulani mathalan, basi kila siku aingiza shilingi kadhaa. Ni nani wewe? Kujipotezea umri, kujipotezea mwelekeo. Sasa nasema ndugu zangu katika imani, kitu cha kwanza ni kumjua Mola wetu tabaraka wa taala, kumjua mja Mola wake na kukijua kile ambacho anakitaka Mola wetu kwetu sisi na kile ambacho kwetu sisi hakitaki. Tujifundishe. Ndio maana tunasema da'wa yetu imesimama kwenye ilmu ya haki na kuwazindua Waislamu. Leo tutapia na majukumu mbalimbali, wewe fanya kile, fanya kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake watu walikuwa, angalia, ninachokwambia kwamba kitu kinachozingatiwa katika Uislamu ni ukweli wa amali uliosimama sawa sawa na usafi wa nia, amali sahihi na nia sahihi, si kwa sababu ya mavazi ya watu kwamba umevaa nguo nzuri umepiga pasi au waswali katika msikiti mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali katika msikiti uliojengwa kwa vigogo vya mitende na juu imewezekwa kwa makuti ya mtende, na watu wakisujudi chini kwenye udongo. Kipindi cha jua wengine wakitandika nguo zao kwa ajili ya kusujudi, jua namna ilivyokuwa kali, na kipindi cha mvua watu wanasujudi kwenye matope. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ni watu wanaume hao washakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, walikuwa hawababaishwi, hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua, wakaiacha dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wakimkumbuka Allah kila wakati. Mahali walipotokea ni mahali duni ukiangalia katika upande wa kimaendeleo ya kidunia, lakini walipiga hatua na mpaka leo mataifa mbalimbali yanatambua kwamba kulipita rijali, wanaume wa kweli kweli, kwa sababu ya imani walimtambua Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi tuko wapi na wao? Kwa hiyo ilmu ya haki ya kumjua Allah tabaraka wa taala na watu kufanya amali kwa ukweli na nia zilizokuwa sahihi, hili ndio jambo kubwa la msingi linaweza kutuletea sisi maisha yaliyo bora mbele ya Mola wetu. Kinyume cha hivi, masahaba katika wale ahli sufa, kutokana na ufakiri waliokuwa nao, hadithi zimethibiti, ilifikia wakati wanapokuja msikitini wasikia kama harufu za kondoo, mtu amevaa nguo ngozi ya kondoo, akinyeshewa na mvua msikiti mzima ni harufu ya kondoo tu. Nguo imevaliwa lakini ni nguo imetengenezwa kwa ngozi ya kondoo. Sasa tasawwar, ametoka nyumbani kapigwa na mvua, anakuja msikitini na ndio nguo yake hiyo hiyo moja, hana nguo nyingine ya pili. Lakini waliipigania dini ya Allah tabaraka wa taala kwa ilmu na haki, ikasimama dini na ikasimama katika nyoyo zao, na Allah tabaraka wa taala akawapa izza. Kwa dawa hii inataka Waislamu warudi huko kwanza kwenye kumtambua Mola wao. Mambo ya kuimarisha ardhi yanafuatia baada ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Kadhalika dawa hii imesimama kwa rahma, kuwahurumia viumbe, watawala pamoja na raia wao. Lazima tuwahurumie, tuwalinganie katika njia iliyo sawa sawa, tuwaondoshe katika ujinga waliokuwa nao na dhulma walizokuwa nazo, warudi katika haki na uadilifu. Kwa hiyo sisi siku zote tunahuisha nasiha kwa watu, kwa sababu ad-dinu nasiha, fanasaa liihya'i an-nasihati as-sadiqa biduni tahyiji an-nas, pasi na kuhamasisha watu wafanye fujo na vurugu, si njia sawa sawa.
Bali kuwatanabaisha watu na kuwanasihi kwamba hapa mnapoelekea sipo sawa sawa, ni hapa. Hapo ulipo watakikana uongeze, au hapo ulipo watakikana upunguze. Sawa sawa ni hii. Hiyo ndio kazi yetu na hatuna kazi nyingine. Tunanasihi nafsi zetu na kadhalika tunawanasihi ndugu zetu. Walkamalu lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika katika da'wa yetu sisi, katika vitu ambavyo pia tunavizungumza ambavyo haviwaridhishi watu wengi, lakini sisi hatujali kwamba watu wameridhika au hawajaridhika, kwa sababu hatutafuti radhi za watu. Mimi sija kuja hapa kwa ajili ya kuomba ubunge niwaridhishe mfurahi, alafu mnipe kura niwe mbunge. Mimi sitafuti hilo, na leo pia na wala sitafuti thawabu kutoka kwenu, kwa sababu thawabu si kama kura, kwamba nyinyi nikishazungumza mimi mkinipasisha mkinipigia tiki hivi okay, basi Allah ananikia thawabu. La, thawabu zitoka kwa nani? Kwa Allah, na wala hamshirikishi mtu yeyote. Lao ingekuwa thawabu zatoka kwa radhi za wanadamu, basi tungetafuta maneno ya kuwaridhisha ili Allah tupe thawabu, lakini sio hivyo, tunazungumza maneno ya sawa. Kwa hiyo mtu akiridhika ndio hivyo, hakuridhika ndio hivyo. Tunachoangalia ni nani ameridhika, ni Allah tabaraka wa taala. Tunatafuta ridha za nani? Radhi za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Waridha nnasu waridha nnasi ghayatun la tudraku, kutaka kuwaridhisha watu ni malengo yasiyoweza kupatikana. Huwezi kuwaridhisha watu wote, utahangaika wewe utakavyohangaika, lakini huwezi kuwaridhisha watu wote. Bali pengine mke wako akakupiga vita, asiridhike na wewe, jamaa yako wa karibu, sikwambii watu wa mbali. Sasa sisi tunapozungumza maneno sio sharti kwamba watu wote waridhike. Tunachokitaka watu waelewe, ndio wajibu wetu kuwabainishia Waislamu waelewe na sio waridhike. Tunataka aridhike Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sio sharti mtu kutoka hapa mimi sijaridhika kabisa, mimi sikubaliani, sijaridhika. Sisi hatuzungumzi ili uridhike wewe, tunataka wewe uelewe ni upi msimamo wetu kwa misingi gani. Basi na itakuwa sisi tumetekeleza wajibu wetu mbele ya Allah tabaraka wa taala wa kufikisha. Sisi hatukubaliani, la nuqiru bilhizbiyati almadhmuma, hatukubaliani na watu kujiwekea mipaka wakajenga mifumo ya uvyama, yani ya kibaguzi, ubaguzi usiokuwa katika misingi ya dini na imani. Watu wakabaguana kwa sababu ya rangi zao. Hilo tulikubali sisi, na si katika dini, si katika dini ya sawa. Tunalipiga vita mwanzo mpaka mwisho. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu nyinyi, anawaambia wanadamu, enyi watu nyinyi, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, min dhakarin wa untha, waja'alnakum shu'uban, na tukawaweka nyinyi katika mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Utakuta ukiangalia hawa ni Wachina, hawa Wahindi, wale Waarabu, hawa Waturuki, hawa Wazungu, hawa Waafrika, mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana tu. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa mkarimu zaidi, aliyemtukufu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule mcha Mungu wenu, na sio yule mwenye rangi nyeupe sana au rangi yake ya bluu au rangi yake nyeusi na au yule mwenye pua ndefu. Allah angalia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Allah hatazami sura zenu, kwamba huyu ana sura nzuri, mwandikie thawabu, aandikiwe thawabu kwa sababu sura yake nzuri. Allah haangalii sura, Wala haangalii viwiliwili kwamba huyu ana sura mbaya sana apate dhambi huyu. La, watu hawapewi thawabu kwa sababu ya sura zao, wala hawapewi dhambi kwa sababu ya sura zao. Wala ila ajsamikum, wala Allah haangalii viwiliwili vyenu kwamba huyu ana kifua kikubwa huyu, kwa hiyo huyu anaweza kuvumilia motoni, au kijitu kidhaifu maskini hiki nikiingiza motoni hiki. Allah haangalii namna hiyo. Anachoangalia lakin yanzur ila qulubikum, anatazama nyoyo zenu zikoje, mioyo yenu imesalimika, imesalimika na shirki, imesalimika na maradhi ya nafsi kama vile hasad, bughdha, chuki na mengineyo katika maradhi ya nyoyo. Moyo umesalimika. Na kadhalika ila a'malikum, anatazama amali zenu, yani a'malu saliha, matendo yako ni mazuri. Maana unaweza kudai kwamba imani iko hapa bwana, lakini matendo yako hayako sawa sawa. Kwa hiyo utakuwa unapata madhambi kwa sababu ya vitendo, au utapata thawabu kwa matendo unayoyatenda. Kwa watu hawaruhusiwi kubaguana kwa misingi ya rangi kabisa. Ubaguzi huo unapingwa na dawa hii, na wale wenye kufanya ubaguzi huu hawako katika mstari wa sawasawa, wamekosea. Qad dhallu wama kanu muhtadin, wamepotea na sio wenye kuongoka. Kadhalika dawa yetu haiwabagui watu kwa sababu ya utaifa wao, kwamba huyu ni Mganda, huyu ni Mrwanda, huyu ni Mtanzania, kwamba huyu ni ndugu yetu Muislamu lakini ni Mrwanda. Hiyo lakini iondoe. Hakuna kitu namna hiyo. Ukamkosesha mtu haki yake ya udugu kwa sababu ya taifa lake. Katika dini yetu na katika dawa tunayolingania sisi, jambo hilo linataka livunjwe, liondoke. Dawa yetu inapiga vita masala ya ukabila kabisa. Hakuna ukabila, taasubi za kikabila kwamba yule lakini yule si kabila letu. Sasa kama si kabila lenu ndio aende peponi. Kitu hicho hakipo. Atakikana mtu aache fikra hizo, da'uha. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema uacheni huo ukabila, fa innaha muntina, kwa sababu huo ukabila ni wenye kutoa harufu mbaya. Unajua harufu mbaya? Kama harufu mbaya labda ya shimo la choo, sijui, yani ni kitu kilichooza kikaharibika kikatoa harufu mbaya, mzoga. Kwa hiyo watu waache mambo haya. Dawa yetu inakemea mambo hayo. Kadhalika kuwagawa Waislamu na kuwabagua kwa misingi ya vyama vya kisiasa, kwamba yule TLP na huyu hapa, huyu ni Chadema, huyu CUF, yule CCM. Hakuna jambo hili. Farka hizi hatuzikubali. Kwa nini utajengea uzio namna hii? Na mambo haya yamekuja kuwagawa Waislamu katika miji yao bila wao kujijua. Nini yule mnafiki yule CCM yule. Kakwambia nani? Kwamba watu wakiua kwa chama hiki au mnafiki huyu akija huku ndio muumini sadiq. Umetoa wapi maneno hayo wewe? Sasa mambo kama haya yanajiri. Ndio tukwambia yule bwana si mwenzetu yule, yule CCM yule. Lakini akiwa labda Chadema ndio mwenzao. Au akiwa CUF yule ngangari yule. Ngangari vipi? Yote haya ni mahizbi, ahzab. Kwa hiyo watu hawaruhusiwi kugawana katika msingi, hatukubali. Lazima watu waache mambo haya. Mapenzi yao na chuki zao zijengeke katika msingi wa imani ya kweli na si katika misingi ya vyama. Kadhalika misingi ya taasisi na jumuiya. Na haya tumeyazungumza sana, namna sasa hivi taasisi za jumuiya, jumuiya za Kiislamu na taasisi za Kiislamu zinavyochukua mielekeo ya kisiasa sasa katika kuwagawa Waislamu. Asili utakuta asili ni vitu vya kuendesha Uislamu mbele, lakini sasa vinapetuka mipaka, vinakwenda kama sura ya vyama vya kisiasa au vyama vya ngoma. Yule bwana si mwenzetu katika taasisi yetu, yule hafai kusaidiwa. Wewe utakusaidiwa, jaza fomu tukusaidie. Chama sasa kisha kuwa. Sisi mambo haya hatuyakubali, wala katika sunna hakuna kitu namna hii kwamba watu wabaguane kwa sababu ya taasisi, hilo halipo. Kwa tunawaambia Waislamu wale walioingia katika matatizo kama hayo watakao wajiepushe nayo, wayaache, Wasiwagawe Waislamu kwa misingi hiyo, waache mara moja, kwa sababu ni kuleta fitna na farka katika umma, na matokeo yake yamejitokeza sehemu mbalimbali. Waislamu wataka kupigana, Waislamu wataka kuvutana na kushikana mashati katika mambo ya kijinga kwa sababu ya utaasisi. Mambo haya tuyaacheni. Sasa sisi tunapozungumza maneno haya, watu wengi hawakubali, yani wenyewe hawakubali, wanaona kwamba tunayasema ni fitna. Fitna kama haya tunayasema ni fitna, sisi tunasema tunaendeleza fitna hii. Fitna, lakini tunamfitinisha shetani. Shetani na jeshi lake wenyewe kwa wenyewe wapigane. Watu waache njia hizo, warudi katika haki. Kadhalika da'wa yetu tunasema nas'a litasfiyati wat-tarbiya ala hadha as-safa, yani at-tasfiya, nas'a litasfiyati ash-shamila, tunaelekea katika kufanya tasfia ya ukamilifu, kusafisha. Kwanza watu lazima wajisafishe nafsi zao. Wat-tarbiya ala hadha as-safa, na kuwalea watu juu ya usafi huu. Tusafishe alafu tulee kizazi na generation hii tuilee katika njia iliyo sawa sawa. Kusafisha itikadi zetu na mambo ya khurafat na mambo yasiyokuwepo. Katika makabila ukiingia kwa undani kuna itikadi mbovu mbovu nyingi. Nyinyi mfahamu zaidi. Katika kila kabila utakuta kuna mambo kama haya. Kuna mambo ya kiitikadi za khurafat na watu watakana ziondolewe hizo, ikae itikadi sahihi ya Uislamu. Anataka kutoka jamani na atoke. Anataka kutoka kwa labda kwenda kujisaidia au nini atoke. Maana naona vidole zingine vinashawishi. Nimetoa ruhusa. Kwa hiyo da'wa yetu sisi imesimama katika msingi wa kuwasafisha watu katika itikadi zao na kadhalika katika ibada zao, pasiingizwe ingizwe vitu visivyohitajika katika dini. Ikawa dini tunafanya kama vile gari ambalo kuna baadhi ya magari mtu anakwenda anafilisika mpaka anatia spare za basikeli kwenye gari. Pale pamefungwa hiki, kule kumefungwa hiki. Hii ni dini, haitiwi viraka. Dini itakana ibaki vile vile nakia. Maana kuna gari za siku nyingi zinakaa kweli kweli, spare yote nakubali tu. Ukiingia chini ya uvungu wa gari ukiangalia utakuta spare za baiskeli zimeingia, zimefungwa, miti na vitu gani nini, ili gari liendelee kuendeshwa. Sasa hili sio gari bovu. Dini hii ni dini ya sawa sawa. Watu wasiingize rai na vitu vyao ambavyo havipo. Inatakikana ilisafishwe ibaki dini safi alituachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu tuwalee Waislamu na watoto wetu na vizazi vyetu juu ya usafi huu, waleleke katika mazingira yaliyo bora. Na usafi huu hauwezi ukaja ikiwa misikiti yetu na mjitama wetu, hasa misikiti yetu haionyeshi nuru ya ilmu. Inatakana hii misikiti wakati wote watoto wa Kiislamu wamekaa wanasoma Qur'an, wanahifadhi Qur'an, misikiti imeuika. Majumba ya Kiislamu yameuika, wakina mama wa Kiislamu majumbani mwao wamesimama katika mstari wa sawasawa kuwafundisha watoto wao malezi bora. Jamii ya Kiislamu inajionyesha yenyewe kwamba hawa ni Waislamu, wako katika mstari wa sawasawa. Sisi tunawalingania watu warudi huko. Ama ukitafuta kwamba maendeleo ni Muislamu kuwa na gari zuri, amejenga nyumba nzuri, watoto wake wamesoma sana dunia yao, hatujakataa soma dunia, kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na mashamba makubwa, kuwa unachokuwa nacho, lakini kama dini haipo hujafanya kitu, hujafanya chochote, hamna kitu ulichokifanya. Sasa leo utakuta watu wanaghurika na kudanganywa, au wanajidanganya nafsi zao, au wanajidanganya dini ya Allah. Utakuta hawawasomeshi watoto wao dini, wala wao wenyewe hawataki kusoma dini kwa visingizio kwamba hawana wakati, na watoto wao hawahimizi kusoma dini, wanakwenda tu mashule moja kwa moja, shule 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 shule, anakwenda mtoto huyo mpaka anafikia bale bado hajamjua Mola wake, kama vile baba ambavyo hajamjua Mola wake. Anakwambia, ukimwambia vipi, anakwambia sisi tunataka madaktari wa Kiislamu, mainjinia wa Kiislamu, tunataka maprofesa wa Kiislamu. Yeye anataka kutumia jina la Uislamu kwa kuwadanganya Waislamu na kumdanganya Allah tabaraka wa taala. Tunasema ndiyo, akiwepo profesa Muislamu, daktari Muislamu ni jambo zuri. Maana ukifika mahali uingia wamkuta daktari anayekutibu wewe ni Muislamu mwenzako, khamsu salawat ni jambo la kufurahisha.
Ni jambo zuri, lakini Muislamu huyo kama hajui dini kuna faida gani? Sasa je, wapo madaktari hawa au hakuna? Wengi tu. Na utakuta wengi ndio wanaopiga vita Uislamu, ndio wanaopiga vita haki. Sasa bado tunafyatua na kuwatengeneza madaktari wa sampuli ile ile tu. Tunataka madaktari wa Kiislamu. Uliambiwa hakuna? Uliambiwa hakuna engineer, hakuna mapilot? Wapo, lakini hawakujengwa katika msingi wa sawasawa. Na wewe sasa hivi unamlea mtoto wako katika msingi ule ule ambao si wa sawasawa. Kwa hiyo matokeo yake anakuja kuwa adui wa Uislamu. Katika upande wa pili wa makufar, makanisa na sehemu nyingine, utakuta wanawalea vijana wao katika misingi yao. Popote pale mtu alipo anathamini kanisa, analitumikia kanisa. Wengi wao kwa namna hiyo, kwa sababu wamelea katika misingi yao. Sisi hatuwalee watoto wetu katika misingi yetu. Hii misikiti haichukui nafasi. Misikiti ni sehemu za majungu, fitina na vurugu kwa Waislamu. Hawajifundishi dini. Ukisikia Waislamu vurugu, usije ukasema labda Waislamu wanasoma Qur'ani, pengine wao watakupiga na bakora huko. Nini? Kwa sababu wametofautiana katika mambo fulani, kwa sababu ya ujinga uliokuwa baina yao. Huyu asema lipo, huyu asema halipo. Wewe umejuaje kama halipo? Wewe umejuaje kama lipo? Una ushahidi? Hana. Tumeambiwa sisi. Umeambiwa na nani? Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia. Unatakikana usome unachozungumza, uwe na hakika nacho. Na ndio sisi tunawalingania Waislamu katika msingi huu. Tusitaki kufanya hila na mbinu katika dini tukatumia kama njia za kuitapeli dini. Leo ukitembea katika miji mingi utakuta Waislamu wanachangishwa misikitini. Mathalan, Waislamu tuchangie shule ya Kiislamu, tuchangieni Waislamu, sisi tunahitaji elimu. Waislamu watoa tu, watoa tu kwamba shule yetu mashallah, shule yetu ijengwe. Watu wanachangia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, shule imesimama magorofa, kumbe mtu binafsi, kumbe mtu binafsi. Kisha wageuka, bwana ile shule bwana tumechangia wenyewe ile. Shule ngapi zimekuwa namna hiyo? Haya, sisemi kwamba watu wasichangie katika mambo ya kheri, pengine ikawa bado kwenye mikono ya Waislamu, lakini ukienda katika shule ile huukuti Uislamu. Ule Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huukuti. Vijana hawajui kusoma Qur'ani, hawana mwelekeo wa dini, pengine Wakristo ni wengi kuliko Waislamu. Mwambiwa hapa ada milioni, kama una shika njia ende zako. Mtoto wa Kikristo alipewa na babake, hana uwezo, pengine ana kazi kwenye serikali huko, au alipewa na kanisa lake. Mtoto wa Kiislamu hawezi, kwa sababu babake hana uwezo, na babake ndio kachangia shilingi 10 msikitini. Sasa huku ni kutaka kuwatapeli Waislamu kwa jina la Uislamu. Hili ni jambo linalipiga vita. Sasa hili tunavyozungumza wenyewe hawapendi kabisa, wanatuchukia kwa sababu haya maneno yanawafedhehesha. Na sisi lengo letu si kuwafedhehesha, lengo ni kuwatanabaisha Waislamu warudi katika njia sawa sawa, wasilale. Njia za kufanya, kwanza tunahakikisha tunahuisha elimu ya kisheria, elimu ya dini, na misikiti yetu itumie nafasi hizo, na tuweni wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Tusitake kutumia dini itulipe sisi, kwamba umekaa kwenye dini ili dini ikulipe, kwamba ukafanya kwamba ni dili, kwamba utafanya jambo utapata faida fulani, uwale Waislamu. Hapana, dini yetu hii ndio namna hiyo, haijatufundisha. Ukitaka kula fanya kazi, ukitaka kupanda kipando kizuri fanya kazi, na sio wewe unataka kuitumia dini kwamba dini ikulinde wewe maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumza maneno haya jamani, inakuwa ni fitna, kwa sababu yanawazundua baadhi ya Waislamu kwamba oh, ni kweli jamani, maneno yanayozungumzwa ni kweli, huu upuzi sisi hatuutaki. Sasa wale ambao wana maslahi yao tayari washawakosa watu. Kwa hiyo si fitna hiyo? Fitna kubwa, fitna kubwa. Tayib, kwa hiyo tunasema kwamba Waislamu tunatakiwa tufanye tasfia, tusafishe misimamo yetu, mielekeo yetu, tuisafishe dini na tuwalee watu katika usafi, watoto wetu. Kila mmoja na, kama watu wazima wengi utakuta wanasimamia familia, ima watoto wao kwanza au watoto wa kuwalea, na wao wenyewe wahakikishe kwamba wanawalea katika malezi sahihi yanayomfurahisha Allah tabaraka wa taala. Kinyume cha hivyo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, kwa nini mtoto huyu hakujua Qur'ani? Kwa nini mtoto huyu hakumjua Mola wake?
Kwa nini mtoto huyu hakujua hili? Na wewe ndiye ulikuwa ni mas'uli katika hilo. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, au wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote nyinyi ni wasimamizi, ni waangalizi, na kila msimamizi atakwenda kuulizwa kwa kile anachokisimamia. Lakini tufahamu kwamba kazi hii tunataka kuifanya ya kutaka kujenga na kusafisha na kuwalea watu katika misingi hiyo ya usafi, kazi hii si kazi rahisi. Mtu asije akaona kwamba ni kitu rahisi kabisa. Si kitu rahisi, ni kitu kizito na ni njia ndefu. Pengine ukaishi kwa muda mrefu mabadiliko yake usiyaone. Si jambo la hapo kwa hapo mtu akaona kwamba kama vile sukari na chumvi. Kama chumvi ukiitia kwenye mchuzi tu, mchuzi ushabadilika, si ndio? Sio ilivyo hivi. Malezi yachukua kidogo kidogo. Hivyo imebadilika. Na elimu pia inakwenda tadrijian, kidogo kidogo. Huwezi ukamhifadhisha mtoto Qur'ani yote kwa siku moja, haiwezekani. Ni lazima kidogo kidogo, si ndio? Kwa mabadiliko yanakuja namna hiyo, lakini yawe ya hakika. Si wenyewe wanasema slow but sure, sio? Yaani taratibu lakini ile ya uhakika, sio resi ambayo haina faida. Kwa hiyo malezi yalenge taratibu, hatua baada ya hatua, na mabadiliko ya namna hiyo, lakini yenye uhakika ya kwamba hapa mabadiliko yatapatikana, na sio hamasa. Hamasa mara nyingi utaziona kama vile zileta mabadiliko, lakini hakuna kitu, ni povu tu. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, povu lile mara nyingi linakwenda mwisho linakauka. Amma ma yanfa'u an-nasu fayamkuthu fil ardh, kile kinachonufaisha watu ndicho kinachobaki kikabaki kwenye ardhi. Kwa hiyo fanya kitu cha kuwanufaisha watu na kuinufaisha nafsi yako. Mtume صلى الله عليه وسلم anatuambia ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah, pupia kufanya kitu kilichokuwa na manufaa na wewe na utake msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa watu wengi tumekuwa hatuna pupa hiyo ya kupupia vitu vyenye manufaa na sisi. Kwa hiyo tunawaambia dawa yetu imejengeka katika msingi huo, lakini tufahamu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale waliojipinda wakatoa juhudi zao kwa ajili yetu sisi, Allah anasema tutawaongoza katika njia yetu. Hii ni aya ya 62 katika suratul Ankabut, aya ya mwisho. Wale watakaojipinda wakatoa juhudi zao kwa ajili ya kutaka kufanya tasfia, kusafisha umma, kusafisha nafsi zao na kuwalea watu na kuulea umma katika msingi ulio sawa sawa, wakatoa juhudi zao katika mambo mbalimbali, sisi tutawaongoza katika njia yetu, na Allah pamoja na wenye kufanya ihsan. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hayapotezi malipo ya wenye kufanya ihsan, wenye kufanya uzuri katika amali. Kwa hiyo da'wa yetu ndiyo hiyo jamaa, na mingineyo tutaeleza wakati wa watu wa salat al-asr umefika. Anamalizia kipengele cha mwisho ili tukisha swala al-asri tukija hapa tuwe tuna wakati wa kuuliza maswali tu insha Allah. Lakini inakuwa nimefupisha yale ambayo nimekusudia kuyazungumza kwa ikhtisari, si mwelekeo wetu ni adhana katika da'wa yetu. Pamoja na haya tulikuwa tumeyataja na kuyalingania, ndio kusema tunawalingania Waislamu, kuna haya na mengineyo ambayo tukisema tuanze kueleza ni semina ya wiki nzima, ni semina ya wiki nzima. Mambo ni mengi kwa sababu ni mambo yataka ufafanuzi wa kielimu. Pamoja na haya tuliyoyataja, lakini watu ambao wana maslahi yao binafsi hawatukubali, hawakubaliani na sisi, na wakaamua kutupiga vita. Na vita vyenyewe afadhali ingekuwa tupigwa na Wakristo au na Mayahudi na wengineo, lakini vita tunapigwa na Waislamu, tena wengine wajinasibisha na Sunna, lakini wao wanatupiga vita katika ulinganizi huu kwa sababu hauendani na maslahi yao. Wakatumia mbinu mbalimbali kutubeza kwa majina mabaya, moja. Pili, kuwatahadharisha Waislamu watu wasisikie, wasisikilize maneno yetu kwa sababu maneno yetu yanawagusa wao, na kutuzulia uongo mwingi ambao wao hawawezi kuusimamisha ukweli wake.
Wala ithibati yako, hawana ushahidi nao, lakini wameamua kwa kulinda maslahi yao. Utakwambia mimi nimesikia kadha. Sasa kwa mfano jana sisi tulikuwepo Muleba, hali iliyojitokeza hatusemi vibaya, tuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze sisi na ndugu zetu. Tunajua kwamba wao hawafahamu, wengi hawafahamu, lakini hali iliyojitokeza ni kwamba watu wengi wamezuiliwa wasitusikilize sisi na wakatahadharishwa katika hilo. Waliokuja kusikiliza wakayasikia yale maneno wakaona kwamba mbona maneno yanayozungumzwa ni maneno ya sawa, kwa nini nyinyi mmekataliwa kuzungumza msikitini kule, mkazungumza huku viwanjani na misikiti ipo? Maswali yamekuja namna hiyo. Wale waliokuwa wametuzuia sisi na wakatutangazia ubaya na wakasema maneno machafu, ikawa sasa yale ambayo walikuwa wakiyasema sio na sivyo tulivyo. Mtu anabadilisha maneno anasema, sasa utawaona wametaraja, wamerudi sasa, wameacha yale mambo yao. Yapi? Yapi ambayo wewe unaweza kuyathibitisha kwa Waislamu kwamba hayo sisi tulikuwa tukiyafanya? Ni yapi? Tulikuwa tukiwalingania watu kwenye Injili ya Barnaba, Au tukiwalingania watu kwenye vitu gani? Mtu aelewe kwamba sisi tunaposimama tukawaambia Waislamu tunasema nini. Sasa mathalan maneno kama haya niliyozungumza hapa, tukasema kwamba hii ni sawa na hii si sawa, ikawa wewe unavyofanya si sawa, watu walio chini yako wakagundua kwamba ufanyavyo wewe sio sawa, kwa hiyo sisi tufuate usawa, wakakuacha wewe, je, itakuwa ni fitna au watakuwa wamefuata usawa? Kufuata usawa si fitna, sio fitna. Sasa kubadilisha maneno, kwa sababu inatakana ulete ushahidi kwamba msikilizeni mtu fulani anavyosema, amesema kadha kadha kadha, na hili ni kinyume na Qur'an. Msikilizeni mtu fulani anavyosema, amesema kadha kadha kadha, na hili ni kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema kadha wa kadha. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Lakini usiseme tu wao walikuwa wasema hivi, wao walikuwa waitakidi hivi, wafanya hivi, wafitinisha Waislamu, wamewagawa Waislamu. Hii dawa ya sunna ambayo wengi katika watu wanajinasibisha nayo na kuilingania, pia imeambiwa ilikuwa ikiwagawa Waislamu. Ni kweli si kweli? Ni makubali kwamba kweli ilikuwa ikiwagawa Waislamu. Ndio Waislamu walikuwa wakigawika, lakini wakigawika kwa batil au ni mabadiliko ya lazima ambayo hayana budi? Ni mabadiliko ya lazima ambayo hayana budi, na hakuna mwanadamu aliyekamilika mia kwa mia illa maasum, ambayo ni mitume, anbiyaullah. Wanadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekingwa na makosa. Mwingine yoyote vyovyote alivyo lazima anaweza atakosea. Sasa uzuri, masahaba walikuwa wakikosea, lakini uzuri na ndio sifa ya mcha Mungu, watu wa peponi. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah tabaraka wa taala anaelezea sifa ya wacha Mungu alipoanza wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni, fanyeni haraka kwenye pepo ambazo upana wake pepo hizo ni upana wa mbingu na ardhi. Pepo hizo zimeandaliwa wacha Mungu. Allah akaanza kuwataja wacha Mungu ni kina nani, kisha akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, wacha Mungu pia vile vile ni wale ambao wanapofanya mambo machafu. Ina maana mcha Mungu anaweza kufanya jambo chafu. Au dhalamu anfusahum, au wanapozidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah tabaraka wa taala, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakaomba msamaha kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, katika sifa zao walizokuwa nazo hawaendelei kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika maovu, na hali ya kuwa wanajua kwamba hili ni ovu.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya mcha Mungu. Haina maana kwamba mcha Mungu hakosei, anaweza akakosea, lakini akikosea, fa idha dhukir tadhakkar, akikumbushwa anakumbuka, anaomba msamaha, kisha haendelei tena. Lakini mtu ambaye si mcha Mungu hajali. Ukimwambia njia sawa sawa, sitaki. Wewe kijana mdogo umekuja juzi bwana, sisi tuna muda siku nyingi, Tumefanya hivi, tumefanya hivi, zamani kulikuwa na hili, tukafanya hivi, tukaenda huku kwa mguu. Itakusaidia nini? Unatakikana usimame katika haki. Wewe si nabii. Haina maana kwamba mtu atafanya amali, umri utakwenda ukirefuka, ikifika wakati sasa aambiwe sasa huyu kasamehewa, fanya anavyotaka, fanya unavyotaka. Hakuna mtu huyu ila watu wa Badri. Watu wa Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum, nyinyi watu wa Badri fanyeni mtakavyo, Allah kashawasamehe. Allah ametoa msamaha kwa watu wa Badri, fanyeni mtakavyo, Allah amewasamehe. Kwa sababu pia inafahamika kwamba wao hawawezi kwenda kinyume na sheria. Sasa nani huyo katika wanadamu wa humu ambao wameshapituka misingi hiyo, kwamba sasa wao wakifika mahali fulani kwa juhudi walizozitoa basi hawakosei tena, na wakikosea haistahiki kukosolewa, hawatakiwi kurekebishwa? Watu wa kina nani? Mtajieni mmoja. Sasa kama sio hivyo, kwa nini watu wanapokuwa ikiwa sawa wanarekebishwa wanakuwa ni wazito? Kwa hiyo dawa hii imedhulumiwa kwa kiasi kikubwa, na sisi hatutojali, tutabainisha kwa Waislamu kwa kadiri ya uwezo wetu, tutaelimisha njia sawa sawa. Faman absara fali nafsi, yule atakayeona akionyeshwa akaona kwa nafsi yake, kwa sababu kuna watu wengine hata ukiwaonyesha hawaoni, atatazama lakini haoni. Sisi hatuna namna ya kuweza kuwapa, hatuna dawa za kuwarambisha ili waone. Hakuna dawa ya kunywa kwamba ukinywa hiyo ndio wajua haki, hamna. Zaidi ya maneno tuongozwa na hidayah kwenye mkono wa Allah tabaraka wa taala. Atakiongozwa akaongozeka, basi hiyo ni kheri kwenye nafsi yake. Atakayekataa uongofu, faman amiya fali nafsi fa alaiha, yule atakayekuwa ameingia kwenye upofu ni yeye mwenyewe. Wa nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo insha Allah tujiandae kwa ajili ya salatu al-asri, muda umebaki mfupi kama dakika 10 au 7, alafu tutarudi tena. Jiandaeni, alafu tutarudi tena hapa kwa ajili ya mawili matatu, alafu tutoe nafasi ya maswali. Tuna nasaha vile vile za kuwapa kina mama, alafu tutatoa nafasi ya maswali insha Allah. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.